هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا،
سبقوا
لحقوا.
إلى الخيرات نستبق، وحول الحق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratun Nisa, na darsa yetu ya leo ni kuanzia aya ya 135. Allah tabaraka wa taala anawaamrisha waja wake walioamini wawe ni wenye kusimamia siku zote uadilifu na usawa, wasiwe ni wenye kupendelea au kukosa kutoa ushahidi wa kweli wakati inapohitajika, ili watu waweze kuishi vizuri. Ndio Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina bilqist, muwe ni wasimamizi wa uadilifu na usawa. Na hii ni risala ambapo Mwenyezi Mungu anaelekeza kwa waja wake walioamini, wa nahnu minhum. Na ujumbe anayotoa Allah tabaraka wa taala kuwa waumini wawe ni mfano, Waislamu wawe ni mfano katika maisha hii ya ulimwengu, ikija suala la kusimamia uadilifu na usawa. Neno la qawamina ni jam'u qawwam, na maana ya qawwam ni kathirul qiyami bil adli, watu wasimamie sana jambo linalohusu usawa na uadilifu, justice. Mpaka Mwenyezi Mungu akatoa mfano katika aya, maneno yake asema, shuhadaa lillahi, muwe ni wenye kutoa ushahidi, watoa ushahidi wa Mwenyezi Mungu, wawe ni washahidi wa Allah. Usiwe ni mwenye kuangalia kulia wala kushoto, wala usipendelee, bali katika ushahidi simama na Allah tabaraka wa taala. Walau ala anfusikum, lau hata Kama itakuwa ni ushahidi juu yenu nyinyi wenyewe, juu ya nafsi zenu, hata kama itapelekea utoe ushahidi kwa yale makosa uliyofanya wewe, usema haya makosa nimeyafanya na ni kweli. Nafikiri kama itaeleweka ujumbe huu wa Allah, kungekuwa hakuna shida katika huu ulimwengu uliojaa kila aina ya khiana na dhulma. Ikiwa inafika kiwango ya mtu kujishuhudia yeye mwenyewe, atoe ushahidi kuwa lile kosa lililotokea linamhusu yeye, yeye mwenyewe ndiyo aliyofanya. Awil walidaini, au wazazi wawili, wal aqrabina, na wale wa karibu jamaa. Ushahidi huo hata kama utapelekea ya kujishuhudia wewe mwenyewe kwa makosa, au utoe ushahidi kwa wazazi wako wawili kama kesi itakuwa ni juu yao, au watu wako wa karibu. Inda alulamai kuna qaida ambayo ni qaida amma, anna alqariba la yashhadu liqaribihi. Wanasema kwa mtu anayehusiana na mwenzake hawezi kutoa ushahidi, ushahidi wake hautokubaliwa. Kwa mfano, baba ndio awe shahidi ya mtoto wake, au mtoto ndio awe shahidi wa babake, au wewe uwe ni shahidi wa mtu wako, jamaa yako. Katika sheria ya Uislamu hairuhusiwi, bali ushahidi huo itatoka kwa wengine. Bal yashhadu ala nafsihi, badala ya huyu mtu wako jamaa yako kuja kukutolea wewe ushahidi, ni wewe mwenyewe ujishuhudie, useme hakika mimi mwenyewe nimefanya, au huyu jamaa yangu ndio mwenye makosa, ndio aliyodhulumu. Lakini hutokuja mahakamani kwa wewe ni shahidi ya babako, ama ni shahidi ya mtoto wako, ama ni shahidi wa mtu wako wa karibu. Sheria hairuhusu, kwa sababu uchungu wa mwana ajuaye ni nani? Ni mzazi. Leo mzazi mtoto wake yuko kizimbani, yuko kwenye mahakama, amefanya makosa, hata kama ameua, mwishowe atasema mwanangu hajaua na hana makosa yoyote. Ndiyo daraja ya ushahidi. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, kunu qawwamina bilqisti, muwe ni wenye kusimamia uadilifu na usawa. Ni kama ule mfano wa usimamizi wa mume kumsimamia ahli yake. Arrijalu qawwamuna ala nisa, Allah asema wanaume ndio wenye kuwasimamia wanawake, si wanawake ndio wenye kuwasimamia wanaume. Suala la justice, uadilifu, ambao ndiyo tegemeo ya ulimwengu mzima, ni tegemeo ya maisha. Allah tabaraka wa taala asema muwe ni wenye kusimamia uadilifu, shuhadaa lillahi, mkiwa ni mashahidi wa Mungu. Walau ala anfusikum, lau hata kama huo ushahidi itakuwa ni juu ya nafsi zenu nyinyi wenyewe, hata kama mtajitolea ushahidi. Awil walidaini, au wazazi wawili, wal aqrabina, au ni jamaa wa karibu, Au hata kama ni wa mbali, bora ni mtu wako. Lakini sisi tunaweza tukaja na fikra au ukawa unasema damu si maji. Huwezi kusema mtu wako ati umshtaki kisha umtolee ushahidi afungwe, ahukumiwe kuuawa kisheria, kwa sababu katika Uislamu wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni wal-juruha qisas. Sema sisi tumefaradhia, Allah asema tumefaradhia juu yao kuwa mtu akiua mwenzake na yeye atauawa. Ikiwa atamtoa mwenzake jicho na yeye jicho lake litatolewa. Wahakadha waljuruha qisas, na majeruhi pia ina kisasi. Kwa hivyo inaweza kufika level, kiwango hiyo katika ushahidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekariri sana juu ya kuhimiza uwe ni mwadilifu katika ushahidi. Kwa ametegemea mahali Mtume sallallahu alayhi wasallam wakana muttakian, asema ala wa shahadati zur wa qawlu zur, chungeni sana kutoa ushahidi wa uongo na maneno ya uongo. Na ndiyo style ya life ya siku hizi katika dunia hii tunayoishi. Ushahidi wa uongo, maneno ya uongo na kudhulumiana, mwingine kumdhulumu mwenzake. In yakun ghaniyan, ikiwa hawa washtakiwa ni matajiri, kwa mfano the royal family, rich family, in yakun ghaniyan, au yule anayeshtakiwa ni tajiri, au faqiran, au ni fukara, hana chochote, ni maskini, fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu ndiyo walii ya wao wawili, ndiyo anayewajua. Kwa hivyo nyinyi msiogope, msitishike na ile utajiri wa huyo mtu, toeni ushahidi wa kweli, wala msiogope mkawa na huruma ya kupita kiasi juu ya ufukara wa huyo mtu mkatoa ushahidi wa uongo, hata kama ni matajiri au ni mafukara. Kunu qawamina bilqist, muwe ni wenye kusimamia uadilifu na usawa. Ibn Kathir asema la tar'ahu lighinahu, usiangalie ule utajiri wake, wala tashfaq alayhi lifaqrihi, wala usihurumie yeye kwa ufukara wake. Fallahu yatawallahuma, Mungu mwenyewe ndiyo mwenye kuwasimamia, ndio wali wao, si kazi yako hiyo. Usitichike na utajiri wa mtu ama ile cheo ambacho kwamba alichonacho, na wala usiangalie umaskini na ufukara wa huyu mtu ukawa ni mwenye kupinda ile ushahidi, ukabadilisha ile ushahidi. Faqarinu ahibati fillah, undhuru, angalieni hii aya na hali ilivyo katika hii zama zetu za leo. Ikiwa ni wale big fish, ni wale wakubwa wenye uwezo, wenye utawala, mtu hata yuko tayari kuuza dini yake thamanan qalila, innal ladhina yashtaruna biayati llahi thamanan qalila. Allah anawataja wale wenye kuuza maneno ya Mungu. Aweza kupiga takbira, sema Allahu akbar, na hali ya kuwa ameangalia kuwa huku kuna maslahi, huku kuna manufaa, Hiyo pawa na hiyo nguvu iko upande huu. Nasema huyu ni mkweli, si mwongo, huyu ndio yuko sawa. Lakini Allah asema in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, ikiwa hawa watu ambao nyinyi mmehitajika kutoa ushahidi, na kutoa ushahidi ni lazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu shuhadai, wale mashahidi wazuri, alladhi yati bishahadati qabla an yusalaha, ni yule anayekuja na ushahidi kabla ya kuulizwa. Wale mashahidi wazuri fil islami, katika Uislamu, ni wale wanayokuja na ile ushahidi hata kabla ya kuulizwa ama kutakikana wao kutoa ushahidi. Pia huwezi kutoa ushahidi kwa kuwa huyu mtu fulani ambayo wewe unatakikana kutoa ushahidi unamchukia, au sio jinsia yako, au sio dini yako. Mwenyezi Mungu amekataa haya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah asema isiwachukue chuki ya watu mnaowachukia kwa kukosa kufanya uadilifu, kukosa kuwafanyia uadilifu. Walau kana kafiran, hata kama ni kafiri si Muislamu, ile chuki, tena hii ni chuki ya kiimani, isikufanye wewe ukose kumfanyia yeye uadilifu na usawa. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu kwa sababu hiyo ndiyo iko katika ucha Mungu. Huo ndio kuonyesha kuwa wewe ni mcha Mungu na wewe ni Muislamu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtuma Abdullah bin Rawaha ili aende akakusanye fungu ya mazao ya mashamba ya Ahlu Khaybar, sababu shamba ikishafika wakati wa kuvunwa, katika sheria ya Kiislamu kuna fungu inatolewa, wa atu haqqahu yawma hasadi. Mwenyezi Mungu asema toeni katika mazao mliovuna, mavuno mliopata, toeni haki yake. Ikiwa ni gunia 10, itahitaji utoe gunia moja katika hizo 10, ubaki na 9, yani utapanga 10 10. Hiyo ni wajibu katika sheria. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtuma Abdullah ibn Rawaha aende akakusanye ile zaka ya mavuno ya ahlu Khaybar, thimarihim wa zuru'ihim. Fa aradu an yarushuhu liyarfaqa bihim, wakataka kumuhonga. Watu wa Khaybar ni Mayahudi hao, wao walikuwa wakiishi kwa kutoa ile haki ya Waislamu, fungu katika zaka ilikuwa ni lazima, kwa sababu wao wako kwenye dhima, chini ya utawala ya Waislamu, kama vile ambayo ni lazima kwa kila mtu kutoa kodi leo, sio? Kwa hivyo wale waliokuwa wanaishi ni ahlu dhimma, walikuwa wakiishi chini ya himaya ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni lazima zile zaka zao pamoja na ile fungu ya kutolewa liweze kukusanywa. Akaambiwa nenda kukusanya. Wakataka kumuhonga liyarfiqa bihim, ili awahurumie, wasimpatie ama wampatie kidogo. Faqala, akasema wallahi laqad ji'tukum min inda ahabbil khalqi ilayya, na hapa kwa jina ya Mungu mimi nimetoka kwa yule ambaye kwamba ni kiumbe bora zaidi kwangu mimi, kiumbe ambayo ninayempenda sana kuliko viumbe vyote vya Allah tabaraka wa taala.
Wala antum abghadhu ilayya min alqiradati wal khanazira, na nyinyi inanawachukia, ninachukizwa na nyinyi kuliko matumbiri na nguruwe. Nawachukia zaidi ya matumbiri na nguruwe. Wama yahmiluni hubbi iyahu, na yale mapenzi ambayo nilionayo kwa huyu khairu khalqillah, kwa mtume, haiwezi kunipelekea mimi. Wa bughdhi lakum, na huku kukuchukieni nyinyi, ala alla a'dila fikum, ili nisifanye uadilifu kwenu nyinyi. Kuna haja ya nyinyi mimi kunihonga? Sijakuja kuwanyang'anya mali yenu, bali nimekuja kuchukua ile fungu ya kisheria. Sasa hayo maneno mlioyazungumza ni maneno mabaya. Majaribio hiyo mliojaribu kunihonga mimi ili nijaribu kuwachia, hilo pia haliwezi kunifanya mimi na ile chuki nilionayo nisiwafanyie uadilifu na usawa. Wakasema bihadha qamatis samawati wal ard. Kwa hiyo maneno unayoyasema ndiyo imesimama mbingu na ardhi. Ardhi na mbingu imesimama kwa justice, uadilifu. Wewe angalia kutokana na usemi ya watu, hasa wale ambao sio Waislamu. Sisi hata hatufai kuzungumzia juu ya kuwa kuwe na uadilifu, kuwe na usawa, lazima hiyo kwetu sisi, nahnu muslimun. Ndio aya inasema ya ayyuhalladhina amanu. Lakini kwa wengine pia they are crying for justice. Utawasikia wakililia kila moja akitaka uadilifu na usawa. Nchi hii mpaka sasa ile uchaguzi iliyofanyika haikuisha kwa kuwa kuna shida ya nini? Ile usawa na uadilifu, sio? Ndio watu wote wanapigania ile justice iweze kupatikana. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa haki na uadilifu, lakini hawa watu ni Mayahudi hawa. Alipowaambia mimi mapenzi nilionayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ile chuki nilionayo na wachukia zaidi ya matumbiri na nguruwe, maanake nyinyi ni nguruwe na matumbiri, haiwezi kufanya mimi nikose kuwafanyia uadilifu na usawa. Tafanya tu yale ambayo yaliyo haki. Wakasema bihadha, kwa hii unayosema sasa, qamatis samawati wal ardh, ndio Mungu ameisimamisha mbingu na ardhi. Kikosekana ndio unaona dhulma, khiana, ukatili, unyama, mateso. Mtu anauawa kwa ajili ya dini yake na imani yake. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Fala tattabi'u al-hawa, musifate hawa ya nafsi, matamanio ya nafsi. Na ndiyo maradhi kubwa, shida kubwa kwa wanadamu. Hata mtu anavua ile ushehe wake na udini wake kwa ajili ya hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Wangapi wamevua kofia, wametoa kanzu, wakauza dini kwa ajili ya yani matamanio ya tumbo ama matamanio mengine ya kibinadamu. Kwa hivyo Mungu asema, na siku hizi siku watu ni kuhongana. Wasikia fulani alikuwa hivi na vile na vile, ametoka katika ile ushahidi na usawa, hayuko huku kwa sababu ampewa pesa, amehongwa. Liajli alhawa, fala tattabi'u alhawa. Mwenyezi Mungu asema musifate hawa. Na hawa ni nini? Hawa ni maslahi au ni asabia. Msifate hawa, yani ukabila, ethnicity. Mtu yuko tayari Kudhulumu na kuchukua haki ya mwenzake kwa kuwa yeye ni kabila fulani. Kwa hivyo kabila hii inadhulumu kabila nyingine liajli al-asabia. Huenda akaniangalia mimi na akakuangalia wewe, ikiwa wewe ni mtu wake, hata kama huyu ni shekhe yuwasoma darsa, sitaki hayanihusu hawa, asabia. Au kwa bughdhu nnas, kwa chukia watu. Hii ni kinyume na Uislamu. Uislamu ni kitu kimoja. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Muislamu kwa Muislamu mwingine bila kuangalia rangi, bila kuangalia kabila. Mtume asema ni kama jengo, vile jengo linavyotiliana nguvu ili iendelee kusimama. Ukiuliza historia ya hii misikiti imejengwa mwaka gani, utashtuka. Ni kitambo sana, na mpaka leo msikiti imesimama, iko pale pale. Mimi nimekuwa mdogo, nimekuja 82 hapa. Masjid Nur ilikuwa vile vile 82, ukihesabu ni miaka mingi sana. Fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, kwa kukosa kufanya uadilifu. Wa in talwu, na mukipotoa ile ushahidi, ile ukweli mukipotoa, au tu'ridu, au mukapuza, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu yuwajua, ana habari ya yale yote mnayoyafanya. Mkipotoa ile ushahidi, mkadanganya, mkasema uongo, au tu'ridu, au mkapuza kabisa, mkawa hamujali, kumbukeni Allah tabaraka wa taala anajua na ana habari bima ta'maluna, kwa yale munayoyafanya Mwenyezi Mungu anajua. Ndio sisi likitokea jambo lolote katika Uislamu, mtu anatafuta haki vile itakavyoweza kupatikana, lakini huwezi kulazimisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ndiyo atakayohukumu na kumpatia kila moja haki yake. Hauwezi kulazimisha kwa nguvu ukafanya maandamano, lazima ile haki mimi nifanye nini, niweze kupata. Unapitia zile njia za zinazokubalika za kisheria ya kila moja kupata haki yake, lakini ikikosekana hauwezi kulazimisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasulihi, muwe na imani na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ni sifa mbili ambayo aya imekusanya kwa pamoja. Kwanza Mwenyezi Mungu amewaita waumini, wa nahnu minhum, na hii nidaa khas wenye sifa ya al-iman wa hum al-muslimun. Aminu billah, Mwenyezi Mungu asema mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtosheke na wao, kwisha. Hakuna haja ya kuanza kupotoa na kubadilisha ile ukweli na ile ushahidi na haki vile ilivyo, haifai kabisa. Nyinyi ni aminu billahi wa rasuli, mumwamini Mungu na mtume wake. Wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na kitabu aloteremsha juu ya mtume wake. Wal kitabi alladhi anzala min qabl, na vitabu aloteremsha Mwenyezi Mungu kabla ya kitabu aloteremshiwa Mtume Muhammad, Qur'an. Na hiyo ndiyo Uislamu. Miongoni mwa al-imaniyatu sita, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi, an tu'mina billahi, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sasa imani ya Uislamu ni imani kamil, sio imani ambayo inakubali sehemu na inakataa sehemu nyingine. Tu'minuna biba'dhin wa takfuruna biba'd, itakuwaje nyinyi muamini mengine na mengine muyakatae katika Uislamu? Haiwezekani. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini, hakuna Uislamu 50-50. Na Uislamu wa leo miongoni mwa wengi minal muslimina, miongoni mwa Waislamu, Uislamu wao ni 50-50. Ni Uislamu yenye upungufu mkubwa sana. Na Mungu asema ingieni katika Uislamu kamilan, nyote, musibaki na wewe uingie mzima mzima. Sasa kila unapokwenda, kila unalokutana naye fi hayatika, katika maisha yako, kio yako unayoangalia ni dini yako, ni Uislamu wako. Sio usahau asema sasa hivi mimi siko msikitini, niko na John, au niko katika jukwaa ya kisiasa, mimi nitaropokwa na nitasema lolote ninalotaka, na mpaka yani niburudishwe, nipigiwe ngoma, wanawake waanze kukatisha viuno. Maanake hapo ushawacha nini? Uislamu wako hutaki kujua. Inatakikana popote. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha haithu ma kunta, muogope Mungu popote utakapokuweko. Na leo hii ndiyo ingekuwa namna ya maisha tunayoishi, ingekuwa ni raha Sheikh. Ndio Allah anasema kama mungekuwa mumeamini kikweli, Mwenyezi Mungu angekufungulieni milango yote ya kheri, mbingu ingeleta mvua, riziki ingepatikana kwa wingi, uchumi ingekuwa ni uchumi wa kisawasawa. Na hadithi inasema la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, Mungu angewapa chakula kama vile yule ndege maskini yuarauka yuwapambazuka asubuhi, taghdu khimasan, anaenda ikiwa tumbo yake iko empty, hakuna kitu, wataudu bitanan, jioni akirudi tumbo yake imefanya nini? Imejaa. Hivi ndivyo angekuwa ruzuku Allah tabaraka wa taala. Lakini Uislamu feki ndio imeleta shida. Ile Uislamu feki, mtu asema mimi ni Muislamu, lakini Uislamu ule hauonekani kwake yeye, wala haionekani kwa nyumbani kwake, wala haionekani katika miji na mitaa. Hakuna kitu. Kidogo msikitini afadhali, alhamdulillah, ni nyumba ya Mungu. Wengine hata wanakosa adabu, wanakosea adabu nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Waman yakfur billahi wa malaikatihi, atakayemkufuru Mungu na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, faqad dhalla dalalan ba'ida, kika huyo amepotea kupotea kuliko mbali sana, ameenda very far. Mtu akienda mbali hata kurudi ni shida. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Aya hii inahimiza waumini imani yao iwe ni yenye kuendelea na waipe imani yao nguvu zaidi, hata almauti, mpaka watakapokufa. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasuli, enyi mlioamini, tayari ni waumini wameitwa. Baada ya kuitwa Allah asema aminu billahi wa rasuli, mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Walkitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na ile kitabu ambayo ameteremsha juu ya mtume wake na vitabu vingine, kwa sababu wasiokuwa sisi, wasiokuwa Waislamu hawaamini Qur'an. Sasa sisi ni tofauti. Wewe ukiwa ni Muislamu, wa anta mawsufun bil imani, na sifa yako kuwa wewe umeamini ni Muislamu, wewe ni tofauti kabisa na wengine, kwa sababu hawa wengine yakuluna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, wao wanacheza na matumbo yao tu, wanakula kama vile wanyama wanavyokula, mwisho moto ndiyo itakayokuwa ni makao yao, waliyadhu billah. Sasa itakuwaje Muislamu ajifananishe na asiyekuwa Muislamu? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ndio Allah asema waman yakfur billahi, atakayemkufuru Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake ambao ni la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, wao hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya vile walivyoamrishwa na vitabu vyake almuqaddasa, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan ba'ida, hakika huyo amepotea upotevu ulio mbali sana, sijui kama atarudi. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma amanu, kisha wakaamini tena, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma zdadu kufra, kisha wakawa ukafiri wao ukawa ni wenye kuzidi na kunoga. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Mwenyezi Mungu hawezi kabisa kuwasamehe, wala liyahdiyahum sabila, wala Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza katika njia. Wenye hii sifa ya kuamini na kukufuru, kuamini na kukufuru, ambao wakiamka asubuhi ni Waislamu, wakifika jioni ni makafiri, na huwa jioni waweza kuwa ni waumini, wakipambazuka wao ni makafiri. Hao ni wanafiki, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo sifa. Mwenyezi Mungu aelezea amman dakhala fil imani, aloingia katika Uislamu, thumma rajaa anhu, kisha wakarudi wakatoka kwenye iman, thumma ada fihi, thumma rajaa wastamarra ala dhalalihi, amerudi kisha akaendelea na upotovu wake, wazdada, na ile upotofu ukazidi, hatta mata, mpaka huyo mtu akafa. Fa innahu la taubata ba'da mautihi, la taubata ba'da mautihi, huyu hana toba baada ya kufa kwake. Mtu ambaye ameingia katika Uislamu kisha akawa hana ile sifa ya ahlul imani, ni mpotofu, hachungi Uislamu wake, au anaonyesha kabisa kuonyesha watu tu kuwa yeye ni Muislamu, lakini yeye si Muislamu, hana sifa ya Uislamu. Allah tabaraka wa taala hawezi kumpatia yani njia ya kurudi kutoka kwa hiyo hali ambayo yeye yuko nayo. Wa hiya sifa min sifati almunafiqin. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim mahun. Hawa wanafiki wakikutana na Waislamu wenzao, wakiwa pamoja na Waislamu, kwa sababu wasema wao ni Waislamu, wanaonyesha, wanazungumza kabisa, Kuwa sisi ni waumini na sisi ni wazuri zaidi hata kushinda sisi. Sisi ndio tunatetea Uislamu. Lakini wakiwa faragha na wale wengine ambao ni mashetani hao, wanasema sisi tuko pamoja nini, we are together, msiwe na wasiwasi, inama nahnu mustahziuna. Hawa sisi tunawafanyia nini? Shere, tunawacheza shere sisi, hatukubaliani na wao. Unajua hii mdomo ni mbaya sana, kama hauwezi kuelekeza sawa sawa ni hatari sana. Ndio Mtume anasema chungeni sana ulimi wenu, waweza kukufuru kwa namna hujui kabisa. Wewe wafikiri ni Muislamu, ushatoka katika Uislamu kwa maneno yako na kwa vitendo vyako. Waman asaa fil Islam, atakayefanya vibaya katika Uislamu wake kawa si mkweli, ukhidha bil awwali wal akhir, yule wa kwanza na yule wa mwisho wote watawekwa pamoja. Ndio wanafiki na makafiri watakuwa jahannam pamoja. Allah atawakusanya almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia. Inna Allaha jami'ul munafiqina walkafirina fi jahannama jamia. Allah atawakusanya wanafiq pamoja na makufar katika moto ya jahannam. Ikitokea hali kama hii, kaonekana Muislamu kwa maneno yake na kwa vitendo vyake yuaritadi, yuwakufuru, yustatabu thalathata ayyam, atapewa nafasi ya kutubia siku tatu peke yake. Kwa sababu moja katika wale ambao wanafaa kuuawa ni wale walioritadi, mtu aliyetoka katika dini akairudi katika nini? Kufru. Fayustatabu thalathata ayyam, kabla hajauawa atapewa nafasi ya kutubia siku tatu. Wa illa kutila kufran, atawawa hali ya kuwa ni kafir. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma amanu, kisha wakaamini, thumma kafaru, tena wakakufuru, thumma zdadu kufra, kisha wakazidi katika ile kufri, lam yakunillahu liyaghfira lahum, haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu kuwasamehe hawa, watakoseshwa toba. Huwezi kuwa kigeugeu fi islamika wa fi imanik. Mwenyezi Mungu asema mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai, ni watu ambao hawako huko wala hawako huko. Allah ndio akasema kuambatana na adhabu ya wanafiq, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiq ni wadai kwa Waislamu, lakini Allah asema hakika wanafiq watakuwa moto ya chini kabisa. Hawezi kuwasamehe Allah tabaraka wa taala, wala liyahdiyahum sabila, wala Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza katika njia ya uongofu na usawa. Tuwe wa kweli jamaa, ikhwat al-iman, fi kalamina wa fi ibadatina wa fi af'alina, tuwe ni wa kweli, tusiwe tuwasema na tuenda kinyume. Kila siku tuwasimama hapa kuja kusali tunasema ihdina sirata almustaqim, e Mola tuongoze katika njia iliyonyoka. Kama sisi ni wa kweli Mungu atatuongoza, lakini kama sisi si wa kweli na si waaminifu, yani hatuwezi kupata hidaya min Allahi tabaraka wa taala. Na yote haya inafungamana na nia, innamal a'malu binniyat, hakika amali ya mtu inategemea nia yake. Ni wachache sana, wachache mno ambao ni wakweli na ni waaminifu fi imanihim wa fi islamihim. Wengi ni dhahir tu peke yake, lakini ukiangalia ile ndani mambo yake vile ilivyo, vituko ambavyo alivyonayo utashtuka.
Siku moja Abu Umamata Al-Bahili radhiyallahu anhu salla fi masjid, amesali katika msikiti, kisha akampata mtu ambaye kwamba salla rak'ataini, nafikiri nimewaeleza jana hiyo, akasali raka mbili, akawa yule mtu yualia sana katika swala yake. Alipomaliza akaja kwa Abu Umama Al-Bahili, akawa yuwafuta machozi kwa imama yake aliyokuwa amevaa. Abu Umama akamwambia, law kana bukauka ma ahsana bukauka law kana fi baitika, wallahi huku kulia kwako ingekuwa ni nzuri sana lau kama ungelia nyumbani, si hapa msikitini, ingekuwa ni vizuri, kwa sababu hapa sisi twakuona, sio kila mmoja anamuona mwenzake, yaweza kuwa ni ria. Lakini kama umesimama faragha na Mwenyezi Mungu peke yako ukawa ni wenye kulia, wallahi hiyo kilio ingekuwa ni kilio ya hakika kweli kweli. Hii ndio uaminifu na ndio ukweli na ndio imani ya kisawasawa. Lakini Uislamu feki inasumbua watu wengi sana, imani feki na Uislamu ambao si wa kweli. Mwenyezi Mungu aijalie imani yetu iwe ni imani ya kweli, ili Mwenyezi Mungu atuongoze, kwa sababu kama si kweli hutoongozwa na Allah tabaraka wa taala. Bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima, waambie na wafahamishe kama habari njema, ni si habari njema. Almunafiqina, wanafiq, kuwa watapata adhabu iumizayo baada ya kupotoa, kukosa njia na kukosa kusamehewa, kwa sababu ukiendelea na madhambi, ukiendelea na upotofu, hutoonyeshwa njia, utakosa njia, utakuwa kipofu, wala Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe, utakosa taufiki ya toba. Zaidi ya hayo, Allah asema bashiril munafiqin, wape kama habari njema. Allahu yastahzi'u bihim, vile walivyokuwa wanafanya istizai, wamcheza shere Mwenyezi Mungu wanafiki, Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu naye anawaonyesha kama tudinu tudanu. Bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima, mwambie kabisa na kama habari njema, na si habari njema kuwa wao watapata adhabu iumizayo. Kama ingekuwa ni vitisho ya kibinadamu, ni mwanadamu anamtisha mwenzake, ingekuwa ni sahali. Lakini hii habari na hii onyo inatoka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya, hakika ya wale wanaowafanya makafiri kuwa ndio vipenzi vyao, min duni almu'minina, kuliko Waislamu. Ayabtaghuna indahum alizza, je, wanataka izza kutoka kwao? Fa innal izzata lillahi jamia, izza na sharaf yote iko kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anaeleza katika hii aya sifa ya wanafiq ama tabia ya wanafiq. Miongoni mwa alamatul munafiqin ni taqarrubu ila al-kuffar, wanajikurubisha na wanawapenda ahlul kufri kuliko ahlul islam. Allah asema alladhina yattakhidhuna alkafirin, hawa ambao wanawafanya makafiri ahlul kufri wa ahlul ma'siya, watu ambao wametumbukia kabisa katika maasiya, wanawafanya ni auliyaa, ni vipenzi, wanawapenda hawa, min duni almu'minin, kuliko waumini wenzi wao, Waislamu wenzi wao. Mungu auliza, na hii ni istifham inkari. Allah auliza akiwa yuwajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, sio? Lakini yuwauliza kwa kuchukizwa, na tabia na sifa kama hiyo. Mungu auliza, ayabtaghuna indahumul izza, je, wao wanatafuta wanataka ili wapate izza na sharaf, wakati ambapo kwamba ile izza na sharaf iko kwa Mungu, iko kwa Waislamu. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Izza iko kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake, na iko kwa waumini, iko kwa Waislamu. Wallahi hata kama ni maskini ama ni wanyonge, ni madhaifu, hawa ndiyo Mungu amewapatia izza na sharaf. Kafiri hana sharaf. Waman yuhini llahu fama lahu min mukrim, yule aliyotwezwa na Mwenyezi Mungu kudhalilishwa na Allah liajli kufrihi, huyu hawezi kuwa na utukufu wa aina yoyote. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrubu almasjid alharam. Allah asema hawa mushrikina, hawa ahlul kufri ni najis, ni sifa ambayo nzito sana, tena ni najasa mughalladha, hisia na maanawia yote wao ni najis, ni makafiri, na tahara iko katika Uislamu. Pili, wakiingia katika kufanya haja hawajioshi. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrubu almasjid alharam. Sasa watu waliotwezwa na kudhalilishwa kiwango hiyo watakuwa na izza kweli mpaka uwapende wao, wawache waumini Waislamu wenzi wako? Ayabtaghuna indahum alizza fa innal izzata lillahi jamia. Fi alaya dalilun ala hurmati muwalati alkafirin. Aya hii ni dalili ya kuharamisha kuwafanya vipenzi na marafiki. Wajua kuna ile urafiki wa juu juu, ile inakubaliwa. Mwenyezi Mungu asema waonyesheni midomo, illa an tattaqu minhum tuqat wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, mkiogopa wafungulieni midomo, kama ambaye unatabasam na unacheka, lakini Allah tabaraka wa taala anakutahadharisheni. Almu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini kwa waumini ndio vipenzi, ndio marafiki. Huyu kivyovyote vile yudhhiru, yani anakudhihirishia kuwa yeye ni mwenzako, lakini hawakutakieni mazuri. Katika Suratul Baqara Allah tabaraka wa taala asema, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawezi kuridhika na nyinyi hao Mayahudi na Manasara mpaka mufate mifumo yao, mpaka mufate their lifestyle vile ilivyo, mchanganyike wanaume kwa wanawake, muwe ni wenye kumuasi Mwenyezi Mungu, yale yote aliyoyaharamisha Allah mupate kuyafanya. Mkifanya hivyo ndivyo wataridhika na nyinyi, lakini ati waridhike na Uislamu wenu ya kuingia msikitini na kusali na kusimamia haki na uadilifu na usawa, hii haiwezekani. Kwa hivyo aya hii inaharamisha muwalatul kafirin, wa innaha min sifati almunafiqin, kwa sababu hiyo ni sifa ya wanafiki, kujikurubisha, kufanya urafiki, kuwafanya kuwa ni vipenzi. Mwenyezi Mungu asema hao ahlul kufri musiwafanye kuwa ni wasiri wenu. Hata ukawaandika kazi ndio ukamfanya kuwa ndio secretary wako, anakuwekea siri, wazungumza mambo ya Kiislamu wamzungumzia yeye, acha kufanyie kazi, lakini siri yako usimpatie. Hiyo ni sifa ya wanafiki, wal iyadhu billah. Lianna almunafiquna wao yastainuna bihim, wao hutaka isti'ana, usaidizi kutoka kwao.
Na wanashirikiana na wao fi adhiyati almuslimin, kwa kuwaudhi Waislamu. Wa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahiqa bihi mushrikun. Katika hadithi siku moja kuna kafiri moja ametaka kuandamana na mtume katika vita, sema mimi ni mwenzenu, si Muislamu, lakini nataka kushirikiana na nyinyi katika hii vita, naenda kupigania Uislamu. Lakinahu mushrik liyuqatila ma'ahu, faqala lahu, mtume akamwambia irji fa innana la nasta'inu bimushrikin, rudi kwa sababu sisi hatusaidiane na mtu ambaye ni mushrik, ni kafir. Sema nguvu tutawasaidia, tuko pamoja na nyinyi. Na leo ahlul kufri ndio wenye kuwagonganisha Waislamu, kisha wao ndio wanaambia tutawasikizanisha, njoni ala tawila, njoni kwenye kikao, sisi ndio tutawasuluhisha. Huyo mtu aliyetaka kuandamana na mtume katika vita, mtume asema irji, rudi, fa innana la nasta'inu bimushrikin, sisi hatushirikiani, hatutaki usaidizi kwa mtu ambaye ni mushrik. Na hadith ni sahih. Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wanaotaka kwa makafiri, wanaowafanya kwa makafiri kuwa ni vipenzi kuliko Waislamu. Ayabtaghuna indahum alizza, wanataka kutoka kwao izza na sharaf. Fa innal izzata lillahi jamia. Waqad nazzala alaykum fil kitab, na hakika imeteremka juu yenu katika Qur'ani, an idha sami'tum ayati llah, mukisikia aya za Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, watu wanakufuru aya zake, wanafanya istihzaa juu ya Qur'an, wayustahzau biha. Idha sami'tum, mukisikia, an idha sami'tum ayati llah, mukisikia aya za Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, watu wanakufuru, wayustahzau biha, pia inafanyiwa istihzai. Fala taq'udu ma'ahum, hao watu wanaofanya hivi musikae na wao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Madama mazungumzo inayoendelea, maneno inayoendelea ni kufanya istihza. Naam, Sheikh Fadhl. Asema Allah tabaraka wa taala huwa imeteremshwa katika kitabu, yani Qur'an, mkisikia watu ambao wanakufuru aya za Mwenyezi Mungu, na kukufuru ni kukanusha, wayustahzau biha, na watu wanafanyia istihzai na michezo, fala taq'udu ma'ahum, hawa watu musikae nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wabadilishe mazungumzo, mpaka waingie katika mazungumzo mengine, lakini mazungumzo ya kukufuru na kukanusha aya za Mwenyezi Mungu, na kisha wanachezea shere dini ya Allah tabaraka wa taala. Innakum idhan mithluhum, kwa hivyo mkikaa nyinyi mutakuwa mifano wao, nyinyi na wao ni sawa, hakuna tofauti. Na hii si aya ya kwanza. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina, ukiona wale ambao wanazungumza vibaya juu ya aya zetu wakawa wanafurahia, Fa'arid anhum, watu kama hawa wapuze na uondoke hapo. Hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waanze kuzungumza mazungumzo mengine yasiyokuwa haya. Mahali ambapo watu wanakosea adabu dini ya Allah tabaraka wa taala si mahali pa kukaa, na ikitokea lazima mtu aondoke kama hawezi kuwasimamisha na kubadilisha. Mwenyezi Mungu asema wa imma yunsiyannaka ash-shaytan, kwa mfano shaitani akikusahauzisha, kwa kuwa hii nafsi imefungamanishwa na shaitani, waliyadhu billah, fala taq'ud ba'da dhikra, baada ya kukumbuka kuwa hawa watu ni too much, hawa watu si wa kweli, ni waongo. Na wajua istihzaa ya aya za Mwenyezi Mungu si watu wazungumze juu ya dini, si lazima, bali watu yale wanayoyafanya, waweza kuwa wanapiga ngoma, waweza kuwa wanakunwa tembo, waweza kuwa wanakula miraa, yani mahali ambapo kwamba ile heshima ya dini ya Mwenyezi Mungu inafanywa nini? Inavunjwa. Mwenyezi Mungu asema usikae hapo. Na sheitani akikusahauzisha ukawa umejikuta uko pale, usikae baada ya kukumbuka. Ma'al qaumi dhalimin, pamoja na watu ambao ni madhalimu. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Allah tabaraka wa taala atawakusanya wanafiki pamoja na makafiri wote katika moto ya Jahannam. Na kukaa kwako tu pale huenda ikawa ukahukumiwa pamoja na wao. Kama vile leo ikitokea kesi kwa watu fulani wakiwa pamoja, huenda ile kesi isiende kwa yule aliyefanya ile kitendo ama makosa, ikawa ni wale wote ni wenye kukusanywa. Hata adhabu ya Mwenyezi Mungu iko hivyo. Tumesema idha nazalatil adhab ta'ummu as-salih wat-talih, adhabu mfano ikishuka inazomba wote, yule mwema na yule mbaya. Sasa wewe Uislamu wako ulionayo na ile izza ambayo Mungu amekupa, heshima uliopewa, umeondoa ukatoka ukaenda kukaa na watu ambao ni duni, yastahziuna billah, kwa mazungumzo tu. Mwenyezi Mungu amewaambia wale wanafiki wale wazungumza masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina kwa ubaya. Grupu ya wanafiki wamekaa kando, wakaanza kuwazungumza masahaba wa Mtume kuwa hawa si wa kweli, ni aktharu butunan, ni watu ambao wanapenda kula sana, na wakasema kuwa ni waoga, hawa sio mashujaa katika vita. Ikawa ndio mazungumzo yao. Baada ya Mtume kusikia, wakaulizwa, mbona mnayozungumza haya? Wakasema tulikuwa hatukusudii, ilikuwa ni maneno tu. Allah akasema, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum, yani mwafanya istihzai Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake pamoja na wale ambao ni ahlul iman. Ayatihi ni hawa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, ambao wao ni wacha Mungu, ndio mumekaa mnawazungumza kwa ubaya. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika nyinyi mmekufuru baada ya kuamini kwenu, hamna Uislamu tena, nyinyi ni wanafiki. Kwa sababu mtu hawezi kusema kuwa mimi nishakufuru, hapana, sema mimi ni Muislamu ilhali ya kuwa ni munafiki. Na hali kama hii yaweza kukukumba wewe mwenyewe, inawapata watu wengi sana katika hivi vikao ambao watu wanakaa, wengine wanakaa katika vikao ambao wengine wanakunwa tembo, yashrabuna alkhamra.
Wanakunwa tembo. Na siku moja umeitishwa kikao katika haya mahoteli haya hizi za kianasa hizi. Na katika Uislamu ukialikwa, ukiitwa, lazima ufanye nini? Haki ya Muislamu juu ya Muislamu wengine ni ijabatu da'wa, kuitikia ile da'wa uliopelekewa. Sasa mahali ambao mkutano imewekwa katika holi, kuna friji ambayo ndani yake imejaa tembo, chupa za tembo imejaa, na walioalikwa ni mashehe wengi, mashaallah. Sasa hapo ndipo imebainika mkweli ni nani na mrongo ni nani. Wale ambao wenye ghera wamesema hapa hapafai kufanywa nini mkutano, hatuwezi kukaa. Wakaanza kushuka, badilishiwe mahali. Mwingine shekhe akatoka asema, bana, hii friji geuza, hii upande ya kioo ambayo inatuangalia, chupa zinatuangalia hapa, geuza iangalie upande wa pili. Shekhe, wewe umekuja mahali ambapo tayari kuna munkarat, kuna khamr, nas yashrabuna fihi alkhamr, maa dhalika wewe ni radhi, umekubali kukaa mahali kama hapo. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, kika Allah tabaraka wa taala atawakusanya wanafiki pamoja na makafiri katika moto ya Jahannam, wote watakuwa pamoja. Wa ma'al asaf, wale wanafiki ndio watakuwa chini zaidi. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiq watakuwa ile moto ya chini kabisa, wale makafiri watakuwa juu, wao watakuwa chini, waliyadhu billah. Alladhina yatarabbasuna bikum, hakika ya wale wanafiq wanayongojea mpate msiba, wanaotegea wasikie na wafurahie mkiwa mumepatikana na msiba. Na hapa aya inasema alladhina, haikusema munafiqin. Hawa ambao wanawatakia mabaya Waislamu wenzao na kufurahia, hum almunafiqun. Fa in kana lakum fathun, mukipata ushindi, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, qalu, wanasema alam nakum ma'akum, sisi tulikuwa pamoja nanyi, si tulikuwa pamoja na nyinyi. Wa in kana lilkafirina nasibun, na ikiwa wale makafiri ndio watakayokuwa na furaha ya ushindi, watakuwa na fungu katika yale yaliyopatikana au katika ushindi, qalu, wanasema alam nastahwidh alaikum, je, sisi si tumekusaidieni? Tulipokuwa na wenzetu pale tulikuwa tunasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sisi tumeshaeleza msimamo wetu, tunapoonana na wao we normally tell them, tunawaambia sisi ni wenzenu, tunawaletea siri. Lakini wakiwa faragha na mashetani wao, wahum ahlul kufri wal ma'siya, wanasema sisi 100% sisi tuko pamoja na nyinyi. Wale tunawadanganya tu, tunawafanyia istihza. Hawa mkipata ushindi nyinyi Waislamu, wanasema alam nakum ma'akum, sisi tusilikuwa pamoja na nyinyi, tulikuwa misikitini. Wanafiki wanaswali, Sheikh. Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wanakuja misikitini, tena weza kuwa na vilemba, wako kwenye safu ya kwanza, lakini yuko na wewe kwa asbabu fulani ambayo yeye alionayo. Na wakikutana na hao wengine, ushindi ikiwa kwa hao wengine, wanasema alam nastahwidh alaikum, hatukuwasaidia sisi, wanamnaakum minal mu'minina, na tukawazuia Waislamu, hamngewashinda, sisi ndiyo tumewaletea siri yote.
Fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu ndio atakayehukumu kati yenu siku ya Kiyama. Walan yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, na Mwenyezi Mungu hawezi kuwapatia njia makafiri juu ya Waislamu. Muhimu ni wewe uwe na ile izza na sharaf, uwe na ile izza na sharaf, uamini Uislamu wako. Mwenyezi Mungu ataleta nusra. Nusra si saa hiyo hiyo tu ushinde, sio lazima uone ushindi pale pale. Kuna njia nyingi ambayo Allah anaweza akawapatia nusra na ushindi. Fallahu yahkumu bainakum, Mwenyezi Mungu ndio atakayehukumu kati yenu siku ya Kiyama. Hayo mambo yote yatakuwa wazi. Walan yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Mungu hawezi kuwapatia njia ahlul kufri wa ahlul ma'siya juu ya Waislamu. Washindi watakuwa ni Waislamu mwisho insha Allah. Nasalullah azza wa jal an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi.